Pesa aina yoyote hata kidogo iko sawa tu.
Pesa inaongea kila kitu. Pesa inasema kila kitu.
2,000 tu. Mambo imenyooka.
Inafanya mambo inanyoka. Mpaka naambia machefu, watu msiwape hizo makunde zenyu hapa.
Eh,
Watengeneza kitu kingine extra.
Kakitu kanyama hivi. Okay.
hujaona hata maziwa venye imekimbizwa?
Bana.
Eh,
Hatutawahi sahau kwa tip before. Haifai kuwa
Ndio mkikuja mshughulikiwe vizuri.
kila kitu iko ready. Umeshalainisha maneno. After ni mbaya. After hawaamini.
After utakuwa umeumia.
Utakuwa umeumia. Hata malazi hautapata.
Si ndio?
before ndio waone sasa.
Ah, hao wako sawa. Hey, sasa turudi Nairobi.
Mimi sipendangi kuambia naenda Nairobi. Wanapenda kuombaomba lift.
Wanaomba lift kweli.
Naambia naenda kambi ingine.
Hata nilikosea. Ndio maana alikuja akianza leo mnaenda kambi nyingine ama mwenyewe nilikosea hapo.
Juu sasa utapata wale wakipewa ruhusa wanataka wabebe wote.
Eh.
Juu wanajua ni free.
Huko hata Airtel inateseka huko. Umeweka pesa nilipe ama bado? Ama umelipa?
Wapi huko?
Hata sina data. Acha nikipata pesa za budget.
Oh.
Kuna data nikipata. Hapo mmeweka nilipe.
Bado. Nataka tukisimama.
Na ukapanga kupea watu pesa mapema na unanga watakula.
Inakuanga hivyo.
Si ndio? Mtu atakula sahau kazi. Siku ya kazi akasahau kuamka. Lakini usipolipa unajua ataamka juu anakujia ile pesa.
Eh.
Lakini sometime unajaribu tu mtu unamuona vile unamrushia. Unaona vile inamchanganya hiyo pesa.
Kama anaweza kuamuka kazi.
Kwa hivyo ile ni moja walikuwa wanachoma nyasi jana.
Ilikuwa wakubwa ilikuwa ni kuchoma.
Nashangaa huku baridi inaweza kuwa mingi aje hivi.
Na inakaa pande moja tu.
Bana. Lakini ya maisha ya kuishi hapo bwana. Doing nothing morning to evening.
Yenyewe.
Hiyo maisha ni boring.
Naboeka. Sasa kesho gari, sasa kuna gari inatoka. Naona vile wamejitayarisha huko.
Oh, kesho?
Leo saa hii.
Uh-huh.
Leo jamaa umesikia amesema unataka mtu hii gari itaniwacha. Alikuwa atubebesha lakini akasema hii gari itaniwacha. Sasa nataka kwenda Marianta sasa.
Wote.
Hiyo gari inajanga hivi. Sasa huko
Waende kuchill juu hakuna kitu.
wakachili huko.
Nimeona huyu manager wa kazi amesema yeye anawaelewa kabisa.
Huyu naye angalia.
Kumbe eti hata wakazi
Kuna wageni main eh?
kumbe hata wakazi wanaweza kutoa job.
Toa nini?
Job eti unaandikiwa protest, wana sign signature protest letter.
Ah.
Daktari mwenye alikuwa hapo walimtoa hivyo, alikuwa dem. Anawapeleka mbio vita, wakatengeneza hiyo kitu. Hivyo ndio alipoteza kazi. So hufai kuwa mtu wa vita. Actually hapa unafaa kujifanya mjinga.
Kwanza Wamasai niliona wataki ukua ati wewe.
Ujifanye tu mjinga. Raymond hayuko.
Ya nilikuwa najaribu kupigia lakini niko busy.
Amepotea hata siku hizi haongei.
Ay, nyamaza.
Walimkalia huko.
Sana. Huku naye ni kama alikaliwa mbaya.
Ama hakuwa ready to step up to become somebody important.
Na ndiye amekuwa ameachwa akiwa mkubwa.
Wa kuzurura zurura hapa kule. Ama hajui. Yeye anafaa kuzurura, anaambia mdosi dispenser za kuosha mikono zimeharibika, Tunataka detergent, wadudu wamezidi, wale watu waku, hiyo ndio job yake.
Ah.
Sasa yeye ajui
Alikaliwa. Unapata sasa kuna mwenye ana control kuliko yeye.
kuliko yeye mwenye ako juu yake. By the way, kutoka huko kwa ofisi.
Eh.
Basi Daniel alikuwa mjanja. Yeye alikuwa na control hapa chini na hadi huko kwa ofisi.
Yani alikuwa eh.
Na sasa walikuwa wanamheshimu cause alikuwa anawaambia fact, unaona?
Eh. Hii kitu ilikataa kushika kabisa. Inalete Bluetooth lakini ikijaribu kuconnect haiconnect.
Kwa simu ya mtu.
Eh, ama unajua huko kulikuwa na Bluetooth mingi sana.
Okay.
Sijui kama nijaribu kama inaweza connect saa hii. Eh, nilikuwa naona inaniletea mingi. Aleta GoPro na Pioneer. Kwa hivyo ni hii Pioneer. Mbona inaleta hiyo kitu inafanya hivyo haraka hivyo? Sasa inaongea Kichina tu.
Na bahati. Nimekataa.
Nataka mtu akiwa amesimama imekataa. Kuna vile inaleta passkey. Alafu eh.
Ombe ombe. Which passkey unafaa kuchukua leta ziko hapa? Na ni China. Unaweza utachukua aje?
Ah, inaleta 004 alafu unafaa ufinye haraka na inakuja kama imejitoa.
Oh. Yeah. GoPro yangu iko very happy. No music.
Ah, by the way. Inachukua vizuri.
Yeah, lakini ukitaka kuweka muziki unaweka GoPro ikizima, unaweka muziki unaendelea. Tena unageuza. Basi hiyo hoteli itakuwa kali. Nimeona hizo nyumba za staff bwana.
Oh, umeziona? Smart.
Basi huyo mtu ako na pesa.
Hauna kwa pesa ako sawa.
Ah, ako na pesa. Well done smart. Na unaona anatoa hiyo jina ya huko. Walikuwa wanaitwaje?
Bana main ama
But hiyo balloon ilikuwa inaitwa aje jina yake?
TMBS. Sijui eh? Anakuwa anaitwa tu hivyo, hao hawajatoa yao.
Wale wa ile oh, walikuwa wanaitwa Governors Little.
Kuna Retro, kuna Ilmoran, kulikuwa na private. Na sasa
Na ile yenye iko opposite penye tulikuwa ilikuwa inaitwa?
sio ndio Retro?
Oh, hiyo iko Little.
Retro Governor.
Little ni kadogo kako hapo katikati.
Ah, hiyo katikati ni Ilmoran, private ndio iko huko.
Oh.
Ah, hiyo sasa tulikuwa ndio kuna Retro.
Little. Sasa hiyo jina Little wanatoa kabisa.
Eh.
Waeke Wilderness Mara. Nimekumbuka by the way.
Ah,
Kulikuwa na Ilmoran. Ilmoran ni kadogo.
kadogo eh. Mahali tumepitia. Hiyo ilikuwa hapa.
True. Lakini huku mbona hawajachoma? Ama huku wanaogopa?
Ah, I think wanataka huko kuna msitu.
Oh. Aim yao ni kuvuta hao wanyama waende huko, si ndio? Kwa nyasi soft mzuri.
Ah,
Kwa huko. Umesema mchele haitakaa kwa tumbo muda mrefu.
Hai. Ukifika kwa hiyo barabara korogesha.
Kwa nyumba ukiwa unatafuta sufuria kupika.
Pika kaugali.
Wapi ugali?
Baada ya muda alikula kaugali na sukuma. Ama na nyama ya 150.
Hii imetoka Nairobi pale nini Wilson.
Wilson. Unajua wako na kampuni yao ya mandege. Lakini walijipanga hawa.
Governors Balloon. Niliona hata hapa simba zimekaa kwa ndege, watu wameshindwa kupanda ndege ndio zimekaa hapo zote. Zimezingira ndege, ziko chini ya ndege juu ya kivuli.
Kivuli. Sasa hizo inabidi aje? Maana delay flight.
Sasa wageni si wanafurahia. Wanakuja wanapata no entry.
Kesho tuko kwa kina Geoffrey.
Kesho.
Urauke bana, tusichelewe.
Turauke saa ngapi hivi?
Turauke, tutoke Nairobi 6 ama.
6 iko sawa. So sasa ni kumaanisha nifike.
Mimi naona iko perfect.
Basi hapa ni kumaanisha kwako nifike karibu 4.
Hapana, tutoke kwangu 6. Wewe uamke 5. By 5:30 uko nje ya nyumba. Hiyo 30 ung'ang'ane nayo. Unaonaje?
Kwa hiyo 5:30 nikuwe ndio natoka. Hiyo masaa hakunanga jam.
Hivyo ndio naonelea. Kwa Muturi tutakuwa huko by saa ngapi? Saa 2.
Tutakuwa huko mapema.
Kama atakuwa amefunga bahati yake. Lakini anaamka mapema pia yeye.
Anajua kupanga kazi. Unajua ameanza kuona hiyo barabara imeanza kuwa busy.
Anajua kupanga kazi. Busy nani yeye?
Ni yeye tu. Isipokuwa kuna wengine nimeona wameweka hapo mbele.
Ile mpya ile huko mbele kweli.
Sasa lazima juu ya kombe achangamuke.
Changamki. Kwa hivyo saa 1 anakuanga ameanza job.
Na kwa washamaliza kuchinja, wamepima.
Iko kwa jiko. Sasa hii itabidi imemwagiwa mchanga mara ama
Ama wagwaragware.
gwara gwara naona gwara nini sasa?
Lakini sasa unajua kwa cruiser za hii iko sawa. Hao hawana shida. Hapa cruiser inaenda kama lami.
Jua kutoka kwa umbali.
Eh, mbona?
Eh. Unajua ni white.
Eh, ni wai.
So hata mtu ako mbali hivi anajua tu kuna gari inakuja.
Unaona kutoka pale kwa gate hadi pale kwa junction ya hiyo tuliingilia ni 6.8 kilomita.
Ah. Na mtu anaweza padharau.
Mbali.
Kwa mbali.
Na hii tuliona hii ndio hii ni kama 11.
Ah, kwenda kwa hiyo kambi.
Lakini huyo mtu wa wilderness mara anaweza nunua hao watu ama wafukuze hapo.
Ah, tusikia hata manager akisema hiyo.
Hata amerudia tena kuniambia saa hii. Hawa hii pressure wamekuja nayo na hii manyumba mpya mpya na hii pesa mingi hawa.
Ah, ya mwisho ni kununua, ndio anataka pia kuwe na hiyo baruni.
Hawata tu. Hata nunua.
Hiyo kununua ndio anaweza nunua.
Ataibuy. By the way.
Huyo pilot ndio niliona anakulanga vizuri bwana.
Eh,
Hii, huyo pilot wa hiyo nini?
hiyo kitu.
Eh.
Uh-huh.
Ati akiamuka hivi, customer mmoja ni wake.
Patrip. Oh, hiyo 60.
Mmoja hivi. Eh, hiyo ni yake.
For 1 hour bwana.
1 hour. Mpaka nikasema, hiyo nayo kusomea, hii mtu anasomea anaweza kula vizuri sana huku Mara.
We.
Yaani hata mkuwe watu 10, yeye mmoja ni wake.
Eh, wake ni wake.
Eh. Kwa hivyo akienda kila, hebu niambie akienda kila asubuhi.
Kila asubuhi.
Huyo mtu kwa mwezi.
Hii siku 10 tu ako na 600,000.
Imagine 10 days. Na si ati amefanya from morning to evening.
10 days.
1 hour asubuhi. Haiwezi fanya tena, ni asubuhi peke yake.
So ni 1.8 million.
Ai, huyu jamaa ako sawa.
Hiyo mwezi mmoja ako na vitu zote anaweza taka.
Eh.
Ni kazi poa.
Hiyo nayo.
Eh.
Unaona hata hao wakiuliza, tuambie tunaenda Nairobi.
Eh. Ah.
Wanakanga watu hapo waombee lift.
Ah. So tuseme tunaenda.
Tunaenda hapa, tunaenda inspection huku Angama, ndio tutoke kesho.
Mhm. Eh, kweli.
Ama kambi nyingine yoyote. Unapenda kuomba omba lift sana.
Ah, kuna ile village tulisoma pale inaitwa Rianda.
Eh, Rianda.
Eh, tunafika hapo Rianda village. Unakumbuka Rianda village nikiwasomea?
Eh.
Yenye haina kitu. Naweka tu kibao. By the way, hapa kila siku lazima watupe moto.
Kwanza mtu asikie Nairobi. Anajua sasa si nimeombewa lift. Hakuna kitu napeana hapa.
Hii wametengenezea nini?
Hiyo ilikuwa sijui kulikuwa hapo na maji, ni ng'ombe. Kulikuwa na ng'ombe, hizi ng'ombe.
Oh. Ng'ombe.
Si kuna mang'ombe hapa ya kunywa maji. Ilikuwa na maji, sijui ilikuwa na.
Ng'ombe za watu.
Si hapa hii ng'ombe unapata ni ya mkubwa wa hapa. Si unaona zimetoka?
By the way ni zizi.
Eh, zimeenda kulishwa.
So yeye zake zinalishwa huko.
Karibu na yeye.
What?
Eh. Si unaona kuna kanga ng'ombe ndani hata zimefunguliwa leo.
Kabisa.
Hata inaonekana zimetoka leo asubuhi.
Eh, hata leo zilikuwa. Eh, na ako na kiburi kabisa kwa gate.
Eh.
Noma hiyo.
Hao wote ni lift wanataka.
Habari ya wazee. Mmeshinda aje leo? Eh, ndio tumemaliza kazi sasa tunatoka. Asante.
Okay.
Asante. Oh, mama washaenda, mizigo wameshaacha.
Eh, ameacha mizigo hapo.
Oh, wanaendaga jua ikiwaka.
Eh. Akuja tena jioni.
Jioni tena. Eh, lakini hiyo si ni madharau fulani. Kwa gate kabisa.
Sasa na yeye ndio kusema hatambui.
Eh, so analala nazo hapo akizichunga.
Eh. Naona na vitu zake hapo.
Usiende hiyo side bwana. Huku nataka tubaki. Lakini hiyo kitu watengeneze. Hiyo.
Eh.
Na vile hizo cruiser ni mzito.
Hiyo ni risk. Stukia wageni wameingia kwa hiyo maji chafu hivi.
Na ile ilikuwa wapi na tukuiona mbele.
Nini hiyo?
Ile inaenda.
Imekuwa mbele tu lakini ni kama imetoka hapa kwa gate ama imetoka hii barabara ingine. Unaona ng'ombe?
Ni mingi.
Sasa unaweza ni hizi sasa.
What? So anafanya kama Ol Pejeta. Lakini ile si ni conservancy.
Ile ni conservancy.
Na hii ni park. Unajua zinafaa kuchunga hapa juu hii ndio conservancy. Hii ni Mara North hii hapa nje. Ama anaweza kuwa anasema yeye analalisha kwa park, but analisha kwa conservancy.
Bas.
We. Ah, lakini hiyo ni makosa. Na majunia wake si watafanya hivyo hivyo.
Unajua na hata itabidi aweke tu hapo ndio awa retain kwa job ndio hiyo kitu iendelee.
Iendelee.
Hawezi kukatazwa kulisha kwa paka.
Lakini mazebra ziko mingi hapa. Mimi sijaona zebra mingi hivyo.
Sana kutoka jana.
There's so many. Ni mingi. Ai ai, ona kwenda huko.
Ametoroka kwa msitu ndani.
Hii inakaa migration ya zebras. Hata ukirekomendia mtu Forester, mafuta yatamaliza, utakuwa ume misadvise.
Mbaya sana.
Hiyo
Inataka mtu mfuko iko sawa.
ameshajiamini. Ako stage ya raha. Spending money. Not making money. Niliona sijui 9.3. Uliona? Ah, iko chini. Lakini iko sawa. Ah, inafaa ichape 10
Inafaa ifikishe 10 point.
point. Sababu siku hizi gari zinafanya vizuri ni hapo 14 ndio watu wanaongelea vizuri 14, 13. Na watu wanakula hizi vitu, si ndio?
Zinakuliwa.
Kuliwa hizi.
Ni tamu.
Kama tu ng'ombe. Lakini iko na ka taste ya punda.
Yake ni soft.
Oh.
Si kama punda ni vile tu sasa punda ni ya huko nyumbani ina.
Sasa mimi nitajuaje punda?
Punda zimejaa hata nini Bama.
But niko sure nimekula nyama.
Hizo nazo tumekula sana.
Kuna siku zingine unakula nyama unasema this is not normal meat.
Ile imeuliwa ama nini? Imeinua tumbo.
Ah, zinajigaragara kwa mchanga. Ona inazunguka hivyo.
Inajikuna kuna.
Nasikia hivyo ndio pia zinatoa wadudu.
Na bado inaoga.
Bama punda ni mingi sana.
Watu wanakulanga punda sana.
Mingi.
Nasikia kuna town zingine hata hapo Nakuru zinaruhusu uchinje.
Si hata Naivasha kumekuruhusiwa. Naivasha kuna mpaka kichinjio yake.
Huku kile kichinjio ilifungwa ni Nakuru.
Alafu bado ikuja ikapewa ruhusa.
Halo?
Huko watu wanakula punda mbaya sana. Ni vile tu mtu hawezi kwa Unajua nini nimekuja kugundua kama hata tunakulanga umbwa.
Na huwezi umwa kwa zile mitura.
Metura. Hakuna kitu hauwezi kula ni vile tu sasa ukijua ndio shida.
Ndio shida. Oh, ndio inakutatiza. Lakini kama hujajua unakula na unaenda shughuli.
Kama hujajua unakula wewe na unajiendea
Na hizi madege zinakuanga hapa nini?
Bana.
Nyayo.
Hizo makongai hizo.
Hizo
Hizo vitu hizo. Na kuna watu wananizishika.
mabungau.
Unapata
Hizi manini mashingo zinauzangwa 30 bob jioni saa hii.
Bana, eti
unajiuliza hiyo shingo ya
Hizo hakuna ni hizo.
kuku cheap, wanauza kuku very cheap. Ni hizo.
hizo vitu. Nairobi hakuna kitu mtu anasema ati sijai kula hii. Hakuna. Nairobi tunakula kila kitu.
Bana, ati mimi naenda kununua leo miguu ya kuku. Sijui naenda kununua nini ya nini.
Na maini ya hiyo kidege ni kubwa sana.
Ama tu roho fulani hivi tu kubwa.
Ukiangalia unashindwa hii ni maini ya kuku kweli? Maini kubwa.
Kumbe.
Kuna mtu akomboka ya kuenda kuhunt hizo vitu.
Wow.
Hata pale leo hizo mabungao ni mingi sana.
Roiro jioni unapata vipande vya kuku vimekatwa, unajua hii ni pande gani ya kuku?
Mingi. Ndio hiyo.
Ati 50-50.
Hata South B kuna siku walianza kuuza 50 bana, nikaanza kujiuliza mbona wao zingine wanauza 150 bana, kuko nje wanauza, yeye amenunua aje anauza hivi.
Ati 50-50. Yeye amenunua aje?
Chwani bana, chwani kuku.
Vipande kakipande hivi unashindwa ah.
Ai!
Lakini ukikula by the way inaonja kama kuku.
Kuku tu.
Na ameiwekea hiyo marangi rangi hiyo wanaekanga hiyo.
Ndio usijue.
Kachumbari hapo kando na pilipili kwa wingi.
Hawakosangi kachumbari juu hataki uumwe na tumbo.
Oh. Unataka pilipili?
Kwanza anakuuliza kachumbari.
Pilipili.
Anajua watu wengi siku hizi wanapenda kachumbari.
Ah, oh, inasaidia usiumwe tumbo.
Iko na pilipili.
Ah. We?
Nairobi hakuna kitu hatujakula. Hizi ma bitings hivi.
Buy things, buy things.
Alafu anataka mahali kuna walevi walevi hivi.
Kwanza
Kwanza hao. To back street, to back street fulani hivi.
hizi mitura. Hizi mitura zinakuanga za mince meat hizo. Hiyo nyama
Sasa mimi mtu wamekutupa form hata huwezi jua nini inaendelea.
Unajua mi nimekaa na neighbor mahali nafanya kazi, anapikanga mutura. Siku moja nikamwambia tutembee na wewe kichinjio. Hata nione vile kuna chinjangwa huko. Mike hata usitamani. Ukienda huko hutawahi kula mutura. Kwa hivyo wacha tu.
Na hiyo nyama
Nasikia mtu ameniambia ukienda huko hutawahi kula mutura. Kwa hivyo wachana tu.
unasikiaga hizo maplacenta za ng'ombe hizo ndio zinasiagwa huko.
Alafu ng'ombe ikichinjwa ikipatikana na katoto kamekufia ndani,
What?
Basi pia
Pia hiyo ni nyama.
hiyo ni nyama.
yako siaga.
Wacha mchezo.
Ndio.
Makende mukamo, hiyo mukamo hiyo inakamuliwa zote hizo.
Yote wanasiaga. Oh, so they just want meat kg. Hii ni yao ni kg.
Aliniambia ukienda huko hutawahi kula mutura. Achana nayo.
Enyewe afadhali usiende hapo lakini utapita tu. Kuna kwingine. Noma hiyo.
Huko ni kubaya.
Sasa unafaa kufanya aje? Na hata bucharimani wako leo kesho anaweza changanyikiwa akili aende hiyo side ingine.
Hakuna. Hapana. Akikosa nyama hawezi kuuza hakuna. Hiyo ndio kitu anajua.
Oh, so bado hata huyo tu atakuletea.
So atakuletea tu. Akikosa nyama, yeye hata yeye anataka pesa.
Yeye ni pesa tu.
Hana haja na unajua siku hizi in Kenya, siku hizi mtu hana haja na maisha yako, ako na haja na pesa.
Kwanza akiambiwa yana Si ndio?
Mandizi angalia zinadungwa sindano ndio iive haraka.
Zinadungwa shindano kabisa.
Na mtu anakuuzia anajua nimedunga sindano.
Mi hadi niliachana na mandizi.
Mimi naendanga nyumbani nakuja yangu na naivisha kwa nyumba. Nauza in bunches.
Mi hiyo niliogopa kabisa. Kabisa unauma ndizi unasikia mbona hili ni gumu, hata haifai kuwa imeiva.
Hai. Ndizi yenye umekula tangu ukiwa utotoni si kama hiyo. Unajua tu hiyo si ndizi. Enda super ndizi na kai. Le yellow.
Yellow bwana.
Unashindwa hii yellow, hii yellow pia nayo. Na hiyo ndio unapata watu wanaweka kwa trolley.
Imezidi.